Hey, assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu. Kwa jina naitwa Warda na leo nimewaletea upishi mwingine wa sponge marble cake. Ni tamu sana, unachotakiwa kufuata, ufate tu maelekezo na njia zote nitakazozionyesha ili ukamilishe upishi huu wa marble cake. Ni tamu mno jamani, ukipata na kikombe cha kahawa, cha chai, basi mambo burudani, una enjoy kabisa. Let's do it guys. Unachotakiwa kufuata ni maelekezo tu, na pia uwe na mahitaji husika. Na mahitaji ni kama unavyoona, uwe na sukari gramu 150, uwe na unga wa ngano gramu 150, siagi 150 na mayai 4, vanilla extract pamoja na baking powder. Cha kwanza kabisa, chukua siagi yako iyayushe, na baada ya hapo weka katika bakuli la kuchanganyia, ikifuatiwa na sukari yako ambayo ushaipima gramu 150, nayo pia utaweka katika bakuli lako la kuchanganyia, na baada ya hapo utachanganya mpaka vichanganyikane kabisa, uone siagi na sukari vyote vimechanganyikana vizuri, imelainika sukari ndani ya siagi. Na baada ya hapo utavunja mayai yako 4, nayo pia utaweka katika mchanganyiko wako na utachanganya mpaka vichanganyikane kabisa. Na baada ya hapo chukua baking powder kijiko kimoja cha kulia chakula, vanilla kijiko kimoja cha kulia chakula pamoja na unga ngano gramu 150, vyote weka pamoja, endelea kuchanganya mchanganyiko wako. Na baada ya hapo ikishachanganyikana vizuri mchanganyiko wako utauweka pembeni. Na baada ya hapo utachukua hot chocolate powder ya aina yoyote, ya brand yoyote unayotumia kwa ajili ya kutengenezea hot chocolate drink. Kwa hiyo kama mimi hapa natumia Good Cow, pia ni nzuri. Kwa hiyo utachukua vijiko vitatu vya kulia chakula pamoja na maji kiasi kama vijiko viwili mpaka vitatu vya kulia chakula. Usiweke maji mengi sana, weka maji kidogo mno kwa ajili tu ya kuchanganyia. Na maji yanayotakiwa kwa ajili ya kuchanganyia mchanganyiko wako, tumia maji ya moto kama vile vile unatengeneza drink ya hot chocolate. Tumia maji ya moto, itachanganyikana vizuri. Na hakikisha mchanganyiko wako unauchanganya vizuri, hauna madonge donge. Na vikishachanganyikana vizuri, baada ya hapo utachukua mchanganyiko wako wa awali huo ambao tayari ushautengeneza wa keki. Chukua kiasi, punguzia katika huo mchanganyiko wa hot chocolate ili kupata michanganyiko miwili ambayo yenye rangi tofauti, moja wa chocolate na wengine wa kawaida. Na baada ya hapo chukua chombo chako cha kuokea, kipake siagi au weka baking paper. Na baada ya hapo chukua michanganyiko yako, utaweka kwa mistari kwa vyovyote vile utakavyopenda, hakikisha tu inapishana kwa ajili ya kupata rangi mbili ndani ya keki. Kwa hiyo weka vyovyote vile utakavyopenda, hakikisha tu usichanganye ikawa yote chocolate cake. Na baada ya hapo washa oven mpaka 180 na utaoka keki yako kwa muda wa dakika 35 mpaka 45. Na wakati tunasubiri keki yetu iwe tayari, tutatengeneza buttercream icing. Kwa hiyo tutachukua icing sugar kikombe kimoja, utakijaza mpaka juu. Tumia kikombe chochote tu. Yaani kama ni icing sugar kikombe kimoja, basi siagi itakuwa nusu kikombe. Icing sugar vikombe viwili, siagi kikombe kimoja. Yaani utafanya hivyo. Yaani utaweka kile kipimo cha siagi kitakuwa ni nusu ya kile kipimo cha icing sugar. Kama utapendelea unaweza ukaweka vanilla extract japokuwa kidogo, hata kama nusu kijiko cha chai, vyovyote vile kama utapendelea harufu katika buttercream yako. Kwa hiyo utachukua kama mimi hapo nimetumia nusu kikombe cha siagi na icing sugar nimetumia kikombe kimoja hicho hicho ambacho unachopimia siagi na kiwe hicho hicho ambacho utapimia icing sugar. Na baada ya hapo utachanganya mchanganyiko wako mpaka vichanganyikane vizuri, icing sugar pamoja na siagi, kwa ajili ya kuja kuipamba keki yetu.
Na kama utapendelea kuweka rangi katika buttercream yako, unaweza kuweka rangi yoyote. Mimi natumia rangi ya kahawa, ni coffee brown, kwa hiyo utaweka, na napenda isiingie yote hiyo buttercream yangu isiingie rangi yote, kwa hiyo ndio maana nimeichanganya kidogo tu. Na baada ya hapo utaweka katika chombo chako chochote ambacho unachotumia kwa ajili ya kupambia keki yako, au kama tu utaipaka tu keki juu moja kwa moja, alafu basi unaweza ukafanya hivyo pia. Na wakati nasubiri keki iwe tayari, basi nitaweka buttercream yangu kwenye friji. Na huo ndio muonekano wa keki yangu iko tayari. Basi nitaicheki na kijiti, kikitoka kikavu ujue keki imeiva. Kama hakikutoka kikavu utairudisha iendelee kujipika mpaka iive. Na baada ya hapo utasubiri keki ipoe kabisa ndio uanze kupamba, la sivyo buttercream yako yote itayayukia katika keki. Kwa hiyo subiri ipoe kabisa, na baada ya hapo chukua buttercream katika friji, then anza kupamba keki yako vile unavyojua. Na baada ya hapo utaenjoy keki yako na kinywaji chochote, kama ni kahawa, kama ni chai, manake keki ni nzuri mashallah, iko nice and sponge, taste yake ndio balaa. Lines zake pia zimependeza. Ukigeuza kwa chini kuna lines, ukiangalia kwa ndani kuna lines, kwa hiyo ni kuenjoy tu. Plus hiyo buttercream, wow, mashallah, unaenjoy mpaka basi. Sina la ziada wapenzi, zaidi ya kuwaomba tu msisahau kusubscribe na kulike katika channel yangu. Mkishamaliza kuangalia video, umependa like, kama utakuwa na chochote cha kuniambia, kuniuliza, comment, na tutasikilizana tena wakati ujao katika mapishi mengine mazuri mazuri guys. Look at that guys. Hebu iangalie hiyo keki inavyovutia. Kwanza inakatika kwa urahisi, nice and spongy. Wow. Look at that. Look at the lines. Look at the color. Oh my God. Ukipata na kahawa basi mashallah, mashallah. Karibuni guys. Tutasikilizana tena wakati ujao. Kwaherini, muwe na siku njema. Bye.